But now the question comes. Sasa swali linakuja. How do you scale your business? Unafanyaje kuikuza biashara yako fast? Now hapo nimekupa strategic side, upande wa kistratejia. Sasa hivi nataka nikupe upande wa kisaikolojia. So the psychological side. Because psychology ni 80% ya mafanikio yako. Strategy ni 20%. Okay? If your psychology is good, then your strategy will be very easy. This is the formula. I'm giving you a formula. Hii formula itakusaidia kuscale biashara yako mara mbili au mara tatu ndani ya miezi mitatu. So this is the formula. I'm giving you the formula. O minus N is equals to Y. O minus N is equals to Y. That is the formula. Hii ndio formula ambayo unahitaji kuweza kuscale biashara yako mara mbili au hadi mara tatu ndani ya miezi mitatu zijazo. So O is offer, N is no, and Y is equals to yes. It's very simple. Offer minus no is equals to yes. Okay? So hapa ni the number of offers ambazo unatoa, ukipunguza no unabakiwa na yes. Na nitakwambia kwa nini hii tunasema ni it's the psychology. Watu wengi wakiingia sokoni hawataki kukataliwa kwenye soko. Hawataki kupata no. But you have to get a no kabla ya kupata yes, and that is why unatoa offer. Let's say umetoa offer kwa mtu wa kwanza akakwambia no. Ah, mimi siko interested. Umetoa offer kwa mtu wa pili akakwambia no. Ukatoa offer kwa mtu wa tatu akakwambia no. Ukatoa offer kwa mtu wa nne akakwambia no. Ukatoa offer kwa mtu wa tano akakwambia yes. The number of offers, hapa tuna offer 1, 2, 3, 4, 5. Offer ni 5 minus, okay, tukitoa no, no hapa ni 4, so 5 minus 4 unapata yes ambayo ni 1. So 5 minus 4 is equals to 1. So number of offers, umetoa offer kwa watu watano, watu wanne wamesema no, mtu mmoja amesema yes. So you have to get a no kabla ya kupata yes. So this is the psychology. So ukishaelewa kuwa kupata no unakaribia kupata yes, mtu utakuwa na hamu ya kupata no. Kama hapa ukipata no 10, kama hapa umepata no, au ukasema mimi nataka nipate no 8 kila siku. Kwa hivyo hapo ushapata no 4 na yes 1. Ukazungumza na mwingine ukapata no nyingine ya kwanza, ukapata no nyingine ya pili, ukapata no nyingine ya tatu, ukapata no nyingine ya nne, then unapata yes. So hapa no, yani number of offers zilikuwa ni 10, no zimekuwa ni 8 na yes zimekuwa ni 2. So you become very excited. Why? You want the no's. You cannot get the yes kabla ya kupita kwenye no. No ni kama hii ni barabara, ikisha kuna tuta, kisha barabara inaendelea. So ili ufike huku lazima upitie ili tuta. You have to go through this. Na hizi ndio no. Kwa hivyo inawezekana kuna matuta mawili au matatu au manne kabla hujafika sehemu unayotaka kufika. So this is, ndio maana nikakwambia this is where the psychology is. Ndio maana mimi nakuwa siwi affected na no because I don't take this personally. Wewe utakuwa affected na hizi no ukiwa unaichukulia da, huyu amesema no kwa sababu hanipendi, amesema no kwa sababu ananichukia. Nobody cares about you. Kila mmoja anaishi maisha yake. Amesema no, pengine hayupo ready katika wakati ule wa maisha yake, pengine it is not a good offer for him or her at that particular time. So you just count the no's mpaka ufike katika yes. Ndio maana kuna msemo mimi nilikuwa naambiwa na mentor wangu, the more no's you get, the closer to a yes you are getting. Kila ukipata no's nyingi unakaribia kupata yes. So the number of offers minus no is equals to yes. Ukishazoea hii, I'm telling you, when you are so used to this, ukishazoea hii kupita kiasi, utakuwa unatamani kupata no. And I'm telling you, hata ukiamka usiku, I remember mimi there was an exercise nilikuwa nafanya, nasema mimi weka exercise ya kupata no's kwa sababu yes haiji kabla ya no. This is something that you need to understand. Yes inakuja baada ya no. So fanya mazoezi kuwa mimi leo nataka nipate no 10 leo. Just focus katika no tu. Now this happened to some guy. Kuna mtu alikuwa alifundishwa hili jambo na akasema, mimi sitaki upate yes, I want you to get 10 no's. Sasa cha ajabu kila anayeongea naye anasema yes. Sasa hawezi kwenda kwa mentor wake mpaka apate no 10. Na ameongea na watu 10, kila mmoja anasema yes. Oh my God, I want to get 10 no's. Mbona mtu ana present kwa mtu anaambia sikiliza, I'm going to show you something lakini sitaki ukubali. I want you to tell me no. Mwisho anamuonyesha kile kitu yule mtu mpaka, why do you want me to send me why, kwa nini unataka niseme no? Hutaki mimi nifaidike? Kwa nini, why are you telling me that like that? Yule mtu, mimi nanunua.
Now, there's something very interesting about psychology. The more you look for no's, the more yeses you get. Kila ukiwa unatafuta hizi no's, ndo yes nyingi zinaongezeka. Na kweli wewe unatafuta, sio unatafuta kifeki feki. Ndani ya moyo wako, okay, I want to get more no's. You built your business through elimination. Na kitu tunaita funnel. Sisi tunaofanya on digital marketing tuna chujio. Ndani ya chujio unaingiza watu humo ndani, kisha ukishaingiza watu unawachuja. Sasa hii kuwachuja ndio unawatoa watu wa no mwanzo, ili watu wa yes wabaki wachache, waingie upande wa pili. Kwa mfano mimi ninayo program ya coaching na watu wengi nawaambia no kuingia katika hiyo program kwa sababu tunahitaji watu ambao very serious. Hata kama mtu pesa anazo, namwambia I don't think this is for you kwa sababu huja qualify wewe kuwepo katika program yangu. Now this does not matter whether unafanya one on one au una promote kama matangazo online. Kwa mfano sisi kama nilivyosema, I have tuna program ya coaching, kwa hivyo tunawapeleka watu wanaangalia video, then akiwa interested tunamwambia ajaze form. Baada ya kujaza form, then anaandika details zake, jina, namba ya simu, kwa nini anataka kuingia ndani ya program, ikisha tunampigia simu. Na hapa mimi nakuwa natafuta no's nyingi kuliko yes, kwa sababu sitaki wanafunzi wengi, nataka wanafunzi wachache. So I know ili nipate no's nyingi inabidi offer ziwe nyingi. Nikitaka yes nyingi, I have to make offer inabidi ziongezeke ili no's ziongezeke ili na yes ziongezeke. So more offers, more no's, more yeses. So that is it for tonight.